Okay, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Welcome back to my YouTube channel, they call me Talent, all the way from Dar es Salaam, Tanzania. And here we go. I just wanna talk about the two things, very big two things ambavyo vipo katika FL Studio ambavyo ningependa nikuelekeze ndugu yangu ili kusudi uweze kuvifanyia kazi pale unapokuwa unatumia katika project zako, au sio? Kitu cha kwanza ni pale ambako umepiga beat na umetumia vitu kama shakers na nini na hivyo vitu vinakuwa labda maybe havijakaa katika tempo, unajua vitu kama shakers, vitu kama hivyo hapo. So ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya kama umepiga beat na umetumia shakers labda rolling ambazo hazijakaa katika tempo vizuri? Sasa nini cha kufanya? Unachotakiwa ni kuja hapa katika tools, then njoo hapa katika macros, then unakuja hapa kwenye small all audio clip, unakuja hapa kwenye real time stretching, then utabonyeza hapa. After hapo utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, kila kitu kinakuwa kimekaa katika tempo, hata kama ulikuwa umehangaika kwa namna gani kukiweka katika tempo. Kwa kitaka katika tempo dakika 0. Na kitu cha pili, kama umepiga vitu kama hivi, umeona sasa unataka kuanza kuvigawa labda snare peke yake, konga peke yake, na sasa unaona mbona kama unapoteza time nyingi sana hapo kuanza kuvigawa. Haina haja kuanza kukati, sijui upesti upesti upesti, hapana. Unakuja hapa katika pattern, una click hapa katika pattern, then unakuja hapa katika split by channel. Ukishabonyeza hapa split by channel, kwara, kila kitu kinakuwa kimejitenga tayari hivyo kama hivyo, na vinakuwa vimeshajipanga pia huku moja kwa moja. Umeona? You see? So don't waste the time, maniga. Bana, inaitwa Talent. Nakukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. See you at the next video. Ciao.